MCL Digital.
Kuanzia kesho tarehe 17 Novemba mpaka tarehe 23 Novemba. Kwa hiyo baada ya hapo zoezi litakayofuata kwa ni zoezi la upigaji kura lenyewe ambalo litafanyika tarehe 24 Novemba 2019. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wote, sambamba na kuanza kampeni ambazo zitaanza kesho, lakini kufanya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wenyewe au upigaji kura ambao utafanyika tarehe 24 Novemba 2019. Baadhi ya maandalizi muhimu ambayo yanaendelea, kwa mfano sisi kwa upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshaandaa vifaa ambavyo vitatumika katika uchaguzi. Mojawapo vifaa hivyo ni wino ule ambao haufutiki, ambao baada ya kupiga kura wapiga kura wanatakiwa kuchovya kwenye wino huo ili kuepuka kurudia kwenda kupiga kura katika maeneo mengine. Lakini pia tumeshaandaa ratili ambazo ni seals kwa ajili ya masanduku ya kupigia kura. Lakini pia nitoe wito kwa wasimamizi wa uchaguzi katika halmashauri zote nchini, halmashauri 184 ambazo zitashiriki katika uchaguzi, kuhakikisha kwamba zinaandaa vituo vya kupigia kura ambao mwanzoni tulikadiria kwamba kutakuwa na vituo 110,000, lakini vituo hivi vitapungua kwa sababu nitazitoa sasa hivi, lakini kufanya maandalizi mengine kwa ajili ya uchaguzi huo. Niseme kwamba kampeni hizi ambazo tunasema kwamba zitaanza kesho zitakuwa kwenye maeneo yale ambayo uchaguzi utafanyika. Kuna maeneo ambayo uchaguzi hautafanyika kwa sababu kuna wagombea wa vyama mbalimbali wamepita bila kupingwa, na kwa takwimu ambazo tulikuwa nazo za awali wakati wa hatua za kwanza tu za uchukuaji na urejeshwaji fomu, kabla hatujaanza hatua za pingamizi na mambo ya rufaa, lakini pia najua kwamba kuna baadhi ya wagombea wanajitoa, lakini kwa hatua za awali tu tulikuwa katika vijiji 12,319, tulikuwa na maeneo ambayo wagombea mbalimbali wamepita bila kupingwa 6,837 ambao ni asilimia 55. Kwa hiyo kwa takwimu zile za mwanzo tu kuna vijiji hivyo asilimia 55 kuna wagombea wamepita bila kupingwa, kwa hiyo hakutakuwa na uchaguzi katika maeneo hayo. Lakini kwenye mitaa, katika takwimu zile za mwanzo katika mitaa 4263 kuna mitaa 1279 ambayo ni kama asilimia 30 ya mitaa yote wagombea mbalimbali walikuwa wamepita bila kupingwa. Kwa hiyo maeneo hayo hakutakuwa na kupiga kura, kufanya kampeni, kwa hiyo kutakuwa hakuna kupiga kura. Lakini kwenye vitongoji, katika vitongoji 6384 katika ile hatua ya awali ya kuchukua fomu na kurejesha, kabla hatujaanza masuala ya pingamizi, masuala ya rufaa, lakini na masuala ya baadhi ya wagombea kujitoa katika uchaguzi, tulikuwa na katika vitongoji 64,384 kuna vitongoji 40,207 ambao ni takriban asilimia 62. Hivyo wagombea walikuwa wamepita bila kupingwa. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo hakutakuwa na kampeni na pia kwamba hakutakuwa na uchaguzi kwa sababu wagombea tayari wameshapita bila kupingwa. Lakini kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zitafanyika kwa kipindi cha siku 7 kuanzia tarehe 17 Novemba 2019 ambayo itakuwa ni siku ya kesho Jumapili, na kampeni hizo zitachukua muda wa siku 7 mpaka tarehe 23 Novemba 2019 ambayo itakuwa ni Jumamosi ijayo, ambayo itakuwa ni siku moja kabla ya uchaguzi ambao umepangwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11 2019. Wakati wa kampeni, watu ambao wanatakiwa kushiriki katika kampeni kwanza ni wagombea wa ngazi mbalimbali ambao wanaweza kaitisha mkutano wa kampeni, wagombea ngazi mbalimbali katika ngazi ya vijiji, lakini pia mitaa na vitongoji. Lakini pia wanaweza watumia wawakilishi wa wagombea katika kuendesha mikutano hiyo ya kampeni, lakini pia vyama vya siasa ambavyo vina wagombea katika nafasi mbalimbali vinaweza pia vikatumika kuitisha mikutano ya kampeni, lakini kwa kuzingatia ratiba. Tulivitaka vyama vya siasa ambavyo vitashiriki kwenye uchaguzi kuwasilisha ratiba za kampeni kwa wasimamizi wa uchaguzi ili wazipitie na kuandaa ratiba ambazo zimewasilishwa kwa wakuu wa polisi wa kila wilaya kwa ajili ya kuratibu mikutano hiyo. Kwa hiyo kampeni hizo zitaendeshwa kulingana na ratiba ambazo zimeandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi na Wasilishwa kwa wakuu wa polisi wa wilaya kwa ajili ya kusimamia ulinzi. Kwa hiyo tuseme kwamba wasimamizi wa uchaguzi pia na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi tunawataka kwamba wasimamie kwa karibu sana zoezi hili la kampeni. Na ili zoezi la kampeni liweze kufanyika vizuri, ni lazima vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi la polisi, lakini pia mgambo wenye sare na maafisa wengine ambao wameteuliwa kwa ajili ya kusimamia ulinzi katika kampeni hizo ili ziweze kufanyika katika hali ya amani na utulivu. Na katika swala hili la kusimamia ulinzi wakati wa kampeni, vikundi vya ulinzi wa jadi, unajua kwa mfano sungusungu, hivyo kulingana na kanuni zetu na mwongozo wetu, hivyo havitaruhusiwa kusimamia ulinzi, lakini pia vikundi vya ulinzi vya binafsi pia havitaruhusiwa kusimamia ulinzi kwa wakati wa mkutano wa kampeni, lakini pia vikundi vya mashabiki wa vyama vya siasa havitaruhusiwa kusimamia masuala ya ulinzi katika mkutano wa kampeni. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba mkutano wa kampeni unafanyika katika hali ya amani na utulivu.
Subscribe MCL Digital.